Mtazamaji wa ITV, tunaanza na gazeti la Nipashe. Nipashe ni mwanga wa jamii. Nipashe laandika Spika Ndugai aona fursa mkutano wa wabunge wa CPA. Habari hiyo unaisoma ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Polisi alivyobwia unga miaka 17, asimulia alivyokodisha sare za jeshi kwa majambazi, alivyofahamika kwa jina la Jesus. Sababu mkoa kuuza gizani siku 3. Lakini pia mbaroni tuhuma za meno ya tembo, Magufuli ateta na mabalozi 43 Ikulu. Tamko la uchaguzi wa mitaa rasmi leo. Tahadhari maambukizi ya VVU. Naam, gazeti la Nipashe ni mwanga wa jamii, mtazamaji wa ITV. Katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Agosti 23 mwaka 2019 nalo laandika tofauti ya DNA kwa wazazi chanzo cha ugonjwa wa manjano kwa watoto, lakini pia uchaguzi mkuu KKT wa moto, lakini pia vikao vinne vya halmashauri kuu vyawekwa kikangoni, katibu mkuu manaibu wake tume vyaundwa, lakini pia hakimu ataka kuwaweka ndani mawakili kesi ya kina Mbowe. TMA yatoa tahadhari upepo mkali mikoa mitano Zanzibar. Habari hiyo unaweza kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mtanzania. Lakini pia habari picha ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akizungumza katika kikao na mabalozi wanaowakilisha Tanzania nchi mbalimbali nje, nchi za nje. Mtazamaji wa ITV, mazungumzo hayo yalifanyika Ikulu jana jijini Dar es Salaam. Naam, hivi ndivyo ambavyo gazeti la Mtanzania limeandika. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nalo laandika mawakili wa serikali kina Mbowe watifuana, hakimu Simba acharuka, aita polisi wanaotoa nje baada ya kushindwa kutii onyo lake. Mchungaji Msigwa naye akerwa, shahidi apekuliwa. TCU yatangaza majina wanaojiunga na vyuo. Kesi ya uchochezi wa Lissu yazidi kukwama. Lissu Ndugai kutoana jasho leo. Mabalozi Tanzania nje ya nchi waridhishwa na utendaji wa Rais Magufuli. Museveni Kagame wasaini rasmi makubaliano ya kumaliza uhasama. TANESCO yafafanua chanzo cha umeme kukatika Kagera. Naam, habari hiyo unaweza kusoma katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Majira. Tanzania Daima, sauti ya watu, nalo laandika wakulima wamchongea waziri kwa JPM, mabadiliko makubwa TPL, lakini pia madudu bunge la Ndugai haya kumvua bunge Lissu na Sari, lakini pia mzozo na CAG vya tie doa. Shahidi kesi ya kina Mbowe aibua utata kortini, Chadema wamemvaa Magufuli. Naam, gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Katika gazeti la Uhuru ukweli daima, nalo laandika kesi ya magari badala ya petroli kuibua mabilionea. Serikali yakaribisha wawekezaji wa vituo vya kuuza rejareja kukidhi mahitaji ya soko. Mabalozi waguswa kasi ya ujenzi wa miradi mikubwa. Hakimu aagiza kesi ya mkurugenzi kampuni ya Mwanamfalme kuunguruma mfululizo. Katika habari picha ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akizungumza na mabalozi wanaowakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali. Naam, hivi ndivyo ambavyo gazeti la Uhuru linavyoonekana. Katika gazeti la Habari Leo nalo laandika TBA kuondoa wadaiwa sugu nchi nzima, lakini pia Benki ya Dunia ya mwaga trilioni 2.5 kwa elimu, lakini pia mabalozi wampongeza JPM utekelezaji wa miradi. Mkutano mwingine mkubwa waja kuleta wajumbe 400. Udahili awamu ya kwanza elimu ya vyuo vikuu wakamilika. Lakini pia habari picha ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mabalozi ambao wanawakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali katika picha pamoja mara baada ya mazungumzo yaliyofanyika siku ya hapo jana Ikulu jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa ITV. Katika gazeti la Mwananchi nalo laandika shahidi ashindwa kumtambua mtuhumiwa wa kesi ya kina Mbowe, Jafo kutegua kitendawili uchaguzi serikali za mitaa leo, CCM yapiga hesabu majimbo ya Chadema Dar es Salaam. Lakini pia mabadiliko makubwa, Rais Kagame na Museveni wapatana, biashara karibu na barabara ni miongoni mwa picha ambayo imeonekana katika gazeti la Mwananchi, mtazamaji wa ITV. Katika gazeti la The Citizen nalo laandika Uganda Rwanda yakubaliana kumaliza uhasama, lakini pia TPA kutumia bilioni kuboresha bandari ya Ziwa Victoria, serikali kufanya mabadiliko ya sera ya wajasiriamali wadogo wadogo CME katika kusaidia ukuaji wa kiuchumi. Katika habari picha ikimuonyesha Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni na Rais wa Rwanda Bwana Paul Kagame Wakiwa wakishikana mikono, lakini pia wakiwa na hati ambazo wamekubaliana katika makubaliano mbalimbali ikiwemo ya kumaliza mgogoro ambayo inaikabili nchi hizo mbili. Mtazamaji wa ITV, hivi ndivyo ambavyo gazeti la The Citizen linavyoonekana. Gazeti la Daily News katika siku ya leo linaloandika Magufuli awapongeza mabalozi wa Tanzania wanaowakilisha nchi mbalimbali, lakini pia Benki ya Afrika yatoa mkopo, yaendelea kutoa mikopo kwa Tanzania kwa ajili ya uboreshaji wa miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya elimu. Na gazeti la Daily News hilo. Lakini pia katika gazeti la The Guardian katika siku ya leo ya Agosti, katika siku ya leo ya Ijumaa Agosti 23 mwaka 2019, nalo laandika polisi ya kamata pembe za ndovu, lakini pia sera ya wajasiriamali ya mwaka 2003 kufanyiwa maboresho ili kuongeza ushiriki wa makundi hayo, lakini pia kukuza uchumi. Lakini pia Mpina aivunja bodi ya maziwa. JPM awataka mabalozi kufanya kazi, lakini pia awataka kufanya kazi pasipo kuingiliwa. Endapo kama kuna mtu yoyote atawaingilia katika majukumu yao, basi wasisite kumpa taarifa, naye pia hatusita kumchukulia hatua. Na gazeti la The Guardian, habari unaweza kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la The Guardian, mtazamaji wa ITV. Mtazamaji wa ITV, kufikia hapo unaweza kuona namna ambavyo magazeti haya yaliyotufikia katika meza yetu ya Kumekucha asubuhi ya leo yameandika habari zake katika kurasa za mbele. Na sasa tugeuzie kurasa za nyuma, kurasa za michezo na burudani, kwa kuanza na gazeti gwiji kabisa hili la Champion ambalo ni gazeti mahsusi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Champion laandika meneja wa Diamond Harmonize hayupo YCB, lakini pia kutoka Botswana CAF yaingilia hujuma ya Yanga, Mwakalebela afungukia ishu nzima akiwemo Botswana. Zaira asema mapema tu Sibomana Balinya wamaliza show Yondani awaambie Rollers watafute pa kupita. Lage asema vijana shangilieni Simba mpate wa chumba, na mkocha akivaa hovyo uwanjani kutimuliwa. Kisa Yanga Rollers yatumia pombe kujaza uwanja. Naam. Pia gazeti nalo laandika Lukaku aiponda Manchester United, lakini pia Ronaldo Messi amenifanya niwe bora duniani, Xhaka Ozil warejea Arsenal. Naam. Sakata la Pogba la vuruga kikosi, polisi ya Mulu kuingilia kati. Naam, hivi ndivyo ambavyo gazeti gwiji kabisa la Champion limeandika katika kurasa zake za michezo na burudani. Katika gazeti la Nipashe nalo laandika Niyonzima Kaseja walianza mapema Simba hii ukiumia umepoteza namba, ajibu Manula da Silva warejea ni vita, nani aanze dhidi ya UD Songo Jumapili mtihani kwa Aussems. Naam. Lukaku aichana United shambulio la Pogba. Naam. Mtazamaji wa ITV, hivi ndivyo ambavyo gazeti la Nipashe limeandika katika kurasa zake za michezo na burudani. Zahira asema mbona tunawapiga, Aussems hataki utani. Naam. Mashabiki wa ICB wamwamshia moto Harmonize. Naam. Gazeti la Mtanzania, mtazamaji wa ITV. Lakini pia Tanzania chini ya umri wa miaka 15 Rwanda hawatoki leo CECAFA. Wa Tanzania waahidiwa vicheko mechi za kimataifa. Wachambuzi wawapa mbinu za ushindi. KMC Azam Simba zasema hakuna anayetoka salama tizi la Yanga la watibua wenyeji. Aveva na wenzake wapinga kupokelewa nyaraka mahakamani. Na gazeti la Majira katika kurasa zake za michezo na burudani. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu katika kurasa zake za michezo na burudani nalo laandika mabadiliko makubwa TPL, timu kurejea 16, mdhamini mkuu kinaeleweka leo, lakini pia Yanga yazidi kujiimarisha. Naam, gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Katika gazeti la Uhuru nalo laandika katika kurasa zake za michezo na burudani, Messi arejea kundini, Balinya Sibomana na Urkibohi lakini wafungiwa kazi. Simba kujifungia kuingoa UD Songo. Nani kutoa taji la Miss Tanzania leo? Naam, gazeti la Uhuru ndio mtazamaji wa ITV. Gazeti la Habari Leo nalo laandika vielelezi kesi ya kina Aveva vyakataliwa, Messi arejea mazoezini kuikabili Betis, lakini pia KMC kufa na AC Kigali, lakini pia Aussems apata dawa ya mabeki wake. Township Rollers wafunguka, lakini pia hivi ndivyo ambavyo gazeti linavyoonekana katika siku ya leo. Tuhitimishe kwa kuangalia namna ambavyo gazeti la Mwananchi limeandika katika kurasa zake za michezo na burudani. Anaandika mabadiliko makubwa ligi kuu, KMC yatumia salamu AC Kigali, Maxime aanza tambo mapema. Naam, gazeti la Mwananchi leo, mtazamaji wa ITV. Mtazamaji wa ITV, kufikia hapa unaweza kuona namna ambavyo magazeti haya yaliyotufikia katika meza yetu ya Kumekucha katika siku ya leo ya Ijumaa, namna ambavyo yameandika habari zake katika kurasa za mbele, bila kusahau kurasa za nyuma za michezo na burudani. Kwa hiyo ni vyema ukapata nakala yako.